Yes, bana, kuna kamsemo ketu tunasemaga kama old is gold and legend never die. Napiga story na my brother na of course nimefurahi sana kukutana na one of the best brother ambaye nilikuwa na dream pia kukutana naye kitambo, ni mshikaji ambaye ameanza pia game kitambo, mwanangu Domo Kaya. Inakuwaje mzee?
Baba, hip hop banjo moja, verse tatu, piga kodi mbili, tuachie moja. Domo Kaya Fellow from the click Commander Vaku. Yeah, knock knock.
Wamanda Vaku, tuanzie hapo kwanza. Moja kati ya swali ambalo niliwahi kusema kwamba nikutana na wewe nitakuuliza, nilikuwa nataka nipate experience yenu ya safari yenu ambayo mlitoka A-Town mkaja Dar es Salaam alafu mkaibiwa kila kitu.
Hiyo ilikuwa kama unajua vitu vingine vinapangwa tusio na Mwenyezi Mungu eh. Tulikuja tukupanga kuibiwa. Tulikuja kwa ajili ya kurekodi, tulipata nafasi ya kurekodi Bongo Records kwa producer Majani.
Okay.
Na kama unavyojua kipindi ile watu hawana pesa ya kutia hela studio, mimi nilikuwa bado mwanafunzi.
Yeah.
So tulifanya mikakati tu baada ya kupata nafasi, baada ya P-Funk kutuona na kutukubali, including support ya kina Nature hapo walikuwepo pia, walituona mapema. So tulikuja Dar. Tulipofika Dar tulifikia huko Vingunguti. Sawa,
Vingweta.
na siku ya kwanza tulienda kwa P-Funk kama ambavyo tulipanga, kwa sababu ilikuwa tumefika kama leo Jumatano, Alhamisi ndio tunatakiwa pale studio. Na kama unavyoona tulivyoimba ile nyimbo.
Yeah.
Twende Alhamisi. So tuliamkia Alhamisi studio pale Bongo Records, lakini bahati mbaya hatukuweza kurekodi kwa sababu kutokana na mambo ya kiufundi ya P mwenyewe. Kwa hiyo akasema akatupiga kitenesi, njoeni tena the next day.
Oh yeah.
So tulivyotoka pale tulipiga piga misele, tulikutana na K wa Mapacha, najua tulipiga piga misele sana kwa sababu tulikuwa ni kama wageni kwa sio. Kwa hiyo baada ya misele kadhaa tukarudi Vingunguti. Tulivyorudi Vingunguti, uchovu wa safari jana na nini ile misele, tukalala kama tumededi. Kwa hiyo kuja kuamka asubuhi sasa mimi nakuja kukuta, nakuja kugundua viatu nilipokuwa nimeweka pale, jeans nilikuwa nimelala na boxer da joto.
Yeah.
So mimi nilibaki na boxer kifupi. Jamaa walikuwa wameshapiga ile buti yangu rangi ya bagia, nasemaga make teams langu au vipi bwana.
Yeah.
Na Dojo akawa amepiga buti yake. Nisema Dojo alikuwa mjanja, alilala na jeans. Kwa hiyo alibaki na jeans ya moja at least. Mimi nikapewa suruali ya kitambaa inaishia humu, yani kwenye ugoko.
Oh yeah.
Na urefu, unajua maana nilipewa suruali ya baba mdogo Kiki. Sasa hivi naye ni marehemu, rest in peace.
Yeah.
Lakini it was a one of experience katika kuhaso, katika kutafuta njia ya kujitafuta, kupata nafasi. Baada ya pale tulitembea sana na Ndala nakumbuka. Bahati mbaya tu mambo ya Instagram hayajakuwepo, tungepiga picha kwa ajili ya kumbukumbu. Na ilikuwa ni kasafari fulani ka ugumu ambako kanaweza kafanya mtu akate tamaa. Lakini mwisho wa siku ndo tulifanikiwa kufanya wimbo Nikupe Nini ambao tutambulisha kwenye industry ya Bongo Flava.
Oh yeah. Bahati ambayo mlikuwa nayo nyie Domo ni kufanya ngoma ya kwanza alafu ikaenda pia kwenye industry, yani ikaenda ikawa bonge moja ya ngoma. Nataka kwanza kufahamu hii Wamandavaku mliipata sasa baada ya kuwa mmefika Dar es Salaam ama ile ilikuja hapa baada ya kufika?
Wamandavaku kwanza ni ili neno lenyewe linapatikana maeneo ya reli ya kati, maana ya humu Dodoma, Manyoni na Singidani humu kote, sio? Mwanangu Dojo ametokea ukanda huu, amekulia Manyoni au vipi? So ameshafanya sana vaku kwenye matreni zile za vaku.
Oh yeah.
Wamandavaku wenyewe wanaelewa hizo au vipi? Mtu anaweza akapanda treni asilipe nauli, akapanda na mzigo na akasafiri nao na akarudi na safari yake na fresh. Unajua wale wa vile wanaocheza na matreni. Kwa hiyo ni neno ambalo linapatikana area hiyo, na sababu kubwa ya kujiita Wamandavaku ni kwa sababu Dojo ni Mandavaku kabisa, ashafanya sana zile.
Okay.
Na kama unavyoona chizi mziki, machizi gitaa. So ile neno linatokana baada ya kukutana, tulikuwa tayari mimi nilikuwa ni Domo Kaya na mwenzangu alikuwa ni Mandojo tayari. Lakini hatuna ile ya pamoja kusema sisi ni nani.
Ni kundi.
Sisi ni Wamandavaku kwa sababu tunapiga vaku kila sehemu.
Oh yeah.
Kwa sababu ile vaku sio tu sasa kwenye treni, sisi vaku tulidevelop tukawa tunapiga vaku sehemu zote. Kama hapa sasa hivi Lokoma nishapiga vaku, nimetokea kwenye TV yenu, unaona bwana.
Sure, sure.
Kwa hiyo hizi ndo vaku ndogo ndogo ambazo huwa tunapiga na mwanangu. Ndio maana linatufit sana hilo jina kwa umoja wetu. Lakini sisi huwa ni Mandojo na Domo Kaya. Kwa sababu hata wakati tunaanza game hatukuwahi kusema bana sisi tujiite nani, tujiite Mandojo na Domo Kaya, hapana.
Ilijulikana hivyo eh? Ah yeah.
Ni kwamba yeye anaitwa Mandojo, mimi naitwa Domo Kaya.
Sure.
Tumefanya ngoma ya pamoja. Kwa hiyo itakuwa inaitwaje ya nani na nani ngoma? Itakuwa inaitwa nani sasa?
Huwezi kusema Wamandavaku kwa sababu halijakuwepo mwanzo hilo neno. So tulikuwepo ni watu wawili kama hivyo na mpaka sasa hivi tumebaki kuwa hivyo. Ila sasa hiyo kundi letu ndio limekuwa hivyo. Kikundi chetu cha muziki kinaitwa Mandojo na Domokaya. As long lakini bado ni as solo, kila mtu bado ni solo vile vile. Yes.
Okay. Ni moja kati ya watu ambao mmefanikiwa kutengeneza hit song nyingi. Yaani ulikuwa ukisikia sauti ya Domokaya unajua kabisa hii hit. Ukisikiliza ni aje, ukisikiliza dingi ni kupe nini na vitu kama hizo. Au sio? Production zamani, production while ilikuwa ni production aina gani? Ama producer walikuwa wanafanya kazi nzuri zaidi na hawa ambao tunaona ni beat makers sasa hivi, ama inakuwaje? Kwa sababu zamani ulikuwa unasikiliza nyimbo ya Wamandavaku ni kali, Juma Nature na ngoma kali, Kiuchila na ngoma kali, na zote zina bang kwenye radio, tofauti na sasa hivi.
Maproducer walikuwa wana ubunifu na wana uthubutu. Wengi wa sasa hivi nadhani wanakosa ubunifu na uthubutu. Wengi wanakuwa wanaona anachokiona ndo anachokifanya, yani hawezi kubuni nje ya box. Wengi wao. Na hata ukikaa nao wengi, ukifanya nao kazi, sio wote, kwa sababu kuna wapo wengine wanafanya poa, ila asilimia kubwa ambayo mimi nimewahi kuwaona wana style hizo. Mtu anakuta sio hata kupiga tu instruments, producers hawawezi wengi. Mtu anajua zaidi kompyuta kucheza nayo na nini, full programmed vitu kibao, mambo ya teknolojia. Lakini zamani ukikaa na mtu kama Mika Mwamba, unampigia gitaa naye kwanza anachukua gitaa anaipiga, anafuata hiyo chords, anaona ai bwana hii, anaifeel kwanza hiyo nyimbo yenyewe, bwana hii tupige hii kweli Domo. Unaona hata yeye mwenyewe kwanza anajua kupiga hiyo gitaa tayari, anaelewa unafanya kitu cha aina gani, anajua huyu anataka kufanya kitu gani. Kwa hata kama umefanya kwa uwezo wa kibinadamu, umefanya kuanzia hapa mpaka hapa, anajua nia yake ni afike hapa. Kwa hiyo anakuvuta kidogo tu, kwa sababu atakuwa anajua kupiga kinanda, anajua kukucreatea, mna create kitu, mnabuni. Au una haja ya kusikiza beat ya mtu ndo utengeneze feeling au hapana. Uanze kubite labda kick au uchukue sijui kinanda kidogo karupu au hapana. Mtu ana create, unapiga wewe chako ulicho create kutoka nyumbani chords, unatembea na yeye anakusikia sasa, anakupokea naye kama mko kwenye live tu. Sasa naye anaanza kupiga feeling yake ya kinanda pale, anafuata kodi gani unatembea Domo, natembea A minor na D minor, anatembea kwenye A minor na D minor, mna cop chap. Ina maana muziki unaanza kuumbwa from the scratch pale. Hajasikiliza sijui nyimbo ya nani akachukua kitu kule ndo aweke. Mnaumba. Ndio ubunifu wenyewe ambao sasa hivi sidhani kama unapatikana sana, unless ufanye na watu kama sisi ambao bado tunafanya muziki kwa staili ile, kwa sababu watu kama sisi tukiingia studio bado tunaenda kushika magitaa yetu, tunapiga magitaa yetu wenyewe kwenye nyimbo, kwenye beats. Kwa hiyo unapiga gitaa, sasa producer naye atafanya sumu zake, ule unamuongoza kwa maana muziki wetu sisi unakaa staili hii. Hana haja ya kukopi sio labda wapi wala wapi. Tunaumba tu ili itoke kitu kizuri, kitu ambacho kitaishi sasa.
Yeah. In case you don't know, huyu ni definition of music. Si unanielewa? Yaani mchizi ni definition ya music. Ukizungumzia kupiga gita lakini pia kuimba, jamaa the way ambavyo anaongea ndo the way ambavyo ukimsikia anaimba ni vile vile yani. Yaani sijui unanielewa man. Mimi nikisikia sauti yako nikiwa ndani najua kabisa huyu Domo. Au sio bana? Na zamani ilikuwa hivyo, hata Professor J ukisikia ngoma yake tu unajua kabisa huyu professor. Au sio? Sasa hivi imekuwa kama watu wanaigana hivi. Bubblegum music. Ukimsikiliza msanii fulani unamsikia na sound kama msanii fulani. Hii kitu kwa namna gani mnapambana ili kuweza kutoa issue na pengine mrudi sasa kutawala kama ambavyo mlikuwa mnatawala back in the days?
Kwanza sisi tukikaa kimya, muziki wetu haupo kwenye jamii, kwa sababu hakuna mtu anafanya style ya muziki ambayo tunafanya Mandojo na Domokaya. Hicho ni kikubwa tunajivunia na tunadhani tumepewa na Mwenyezi Mungu, so tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Na nadhani upekee unaoongelea ndo biashara. Sasa hivi kama unavyosema watu, unajua sasa hivi mnalazimika kusikia kitu. Lakini sio lazima, sio vyote unavyovisikia ni vizuri. Hata kama ukipendi utalazimishwa tu ukisikia, sababu kitapigwa tu na unakisikia tu. Kuna vizuri ambavyo havipati hata nafasi ya kusikika tena, kwa sababu tu tayari mazingira ya game yenyewe yalivyo. Kwa sasa hivi watu imekuwa rahisi mtu hata kama wimbo ni mbaya anaweza tu akalipia promotion ngoma ikaenda. Kwa hiyo hata artist wa ukweli kumjua the really natural born talented artist ni ngumu sana, mara chache sana wanatokea sasa hivi. Unanielewa? Ule upekee nadhani ndio ambao unakosekana kwenye Bongo Flava sana. Kama unavyosema, ukiwa unasikia zamani Juma Nature utamjua, Mandojo na Domokaya utawajua, Professor J ukisikia peke yake utamjua. Hata mkifanya collab huyu fulani huyu fulani huyu fulani ni rahisi kwa sababu ya identity ambacho wengi sasa hivi wanakosa.
Unajua Msaudo?
Ndio tunarudi pale pale kwenye nini? Kwenye ubunifu. Badala ya kubuni uwe na chako, mtu anaweza akakutumia wimbo wako ambaye kwa uharibu. Maana mimi natumia hiyo kauli ya kuharibu kwa sababu Huwezi kurudia wimbo wa mtu ambaye tayari yuko hai na bado ana energy, ana nguvu, bado sisi ni vijana. Unarudia wimbo wangu, labda sasa unachukua nyimbo ya Nikupe Nini unarekodi, msikie hiyo bro. Yaani unarekodi wimbo ambao tushaufanya, unaniambia mimi niusikie, una maana gani? Wewe utakuwa hujaupatia tu. Wewe unachotakiwa kukifanya, ukae chini. Huo muda ambao unautumia kuandika wimbo wa mtu ambao ushaandikwa, unasema tunaandika wimbo, wewe ni artist? Hapana. Hem, buni alafu nitumie, niambie brother, hapo unaionaje, mimi nikuongezee nyama. Nikwambie mimi nitakaa kwenye chorus au mimi nitakuwekea, fanya kitu fulani hapa, nikupe hata idea, kwa sababu hata kutoa wazo, kumpa tu mtu idea nini wazo kwenye kitu sio lazima kufanya collab, nayo ndio ni kitu kikubwa, ni msaada mkubwa. Lakini sio ubunifu ndio unapokosekana. Watu wanakuwa wanarahisisha, anachokiona ndio anachokifanya. Akisikia beat ya Nenda, anaandikia nyimbo kwenye beat ya nyimbo ya Nenda, matokeo yake nyimbo akija kuitoa ina sound kama hivi hivi, kwa sababu obvious anafuata mule mule njia nini. Sasa ubunifu pale unakuwa unakosekana. Wakati sanaa ni kazi ya ubunifu, lazima uwe mbunifu ili kuwa artist imara.
That's too bad. Ishakutokea hiyo msanii amekutumia, amefanya nyimbo yako, ame remake, akaifanya alafu akakutumia tena, bro, sikiliza hiyo.
Yaani mimi jibu langu linarudi pale pale. Sasa kwa nini unafanya nyimbo ambayo ishafanyika? Yaani kwa nini unakaa chini unaniambia nisikilize? Sasa unanisikilizaje nyimbo ambayo mimi nimeandika mwenyewe?
Amini wapo watu ambao washafanya.
Wapo, yes, wapo. Ndio maana natoa mifano hai kwa maana ya huo muda, kama yeye ni artist kweli, anaamini ana uwezo, kwa nini asikae huo muda anaotumia lisaa kuandika vitu ambavyo vimeshaandikwa? Kwa nini asibuni chake akapiga hatua nyingine? Ukitaka kuimba yangu haujatusua bado. Yaani unaonekana wewe unataka kufanya kama ya wale, kama tu. Sababu hutopatia kama ambavyo mtu, sababu kila mtu anaumbwa na kitu chake, unajua eh? Kila mtu ana chake kwenye maisha. Hata yeye huyu ambaye anajaribu kufanya cha mtu mwingine, kukirudia au kufanya cover au kufanyaje, angefanya kwa kujitafuta yeye mwenyewe, pengine angefanya bora zaidi. Ni kutojiamini na kutokuwa na ubunifu. Na kinachokosekana ni ubunifu. Watu hawana contents, watu hawana melody tofauti, ndo anayosikia ndo anayotaka naye aimbe hiyo hiyo inayoiti leo, ndo kila mtu anataka kufanya hiyo hiyo style. Yaani kuna unajua zamani kuna muziki mpaka blues, mpaka sijui hip hop, mpaka bolingo, mpaka nini. Sasa hivi ni ladha moja tu inapatikana nini, zote melody ile ile imelala, producer beats wanaigana wengi. Wachache sana ambao wanafanya bado ubunifu, wachache sana, na ndio maana wengi wanazingua, na ndio maana inaonekana game inazinguka, kwa sababu wachache sana wanaojaribu kupambana kunyoosha.
Sasa Domo, kama unafikiri nyie ndo mlikuwa mnafanya real zaidi na better zaidi, kwa nini hii ya sasa imeenda sana na watu wamepiga hela sana kuliko nyie?
Nyakati ni tofauti. Sasa hivi mambo ya digital, this is a digital world. Swali lako ni lepesi sana kwenye hiyo, kwa sababu waangalia mimi sasa hivi hapa ukiniuliza kuhusu kazi yangu au albamu yangu niliyoachia mwaka jana ya Digala, yenye ngoma 12 inayopatikana kwenye digital platform zote, naweza nikaimonitor moja kwa moja nikaona pale Audiomack nimeingiza 12,000, hapa nimeingiza 3,000 pale, yani kote naona hata kwa simu tu. Umeelewa? Zamani ukiniuliza sasa hivi hapa albamu yetu ya Taswira tuliuza kiasi gani, siwezi kujua hata mapato ambayo yaliingia moja kwa moja kwamba tulipataga kiasi hiki kwenye albamu ya Taswira, kwa sababu tulikuwa tunagonga tu hizo kopi 3,000, kopi 2,000, lakini Master Kablash au manini yote wanayo wenyewe Wahindi na kila kitu. Hujui mwisho wa siku uliuzaga kopi ngapi. Kwa hata zile tu naniliu zinakosekana hizo data leo hii. Umeelewa bana? Na nadhani sio sisi, tunadhani kwa watu wengi tu ambao walifanya kazi zamani. Sasa hivi kila kitu kiko rahisi sana. Mambo ya mitandao, mambo ya nini yanarahisisha. Sasa hivi mpaka so mtu akubanie kwenye redio useme utashindwa kutoboa, wakati unaweza kupambana kwenye social medias. Kwa hiyo ni rahisi hivyo. Kwa sasa hivi mambo yamekuwa mengi, digital world na kila kitu nadhani inarahisisha watu kupata, na muziki umekuwa biashara kubwa. Zamani ilikuwa ni love, tunafanya kwa love, unapata pesa ambayo utanunua jinzi mpya, utampa mama kidogo, utanini, utapanga na chumba mjini, usitie aibu na nini na nini. Sasa hivi lazima uinvest ili upate bidhaa bora ambayo itaweza kushindana kwenye soko la sasa.
Tukisalia hapo sasa, tunaona sasa hivi wasanii wanamiliki magari ya kifahari sana na nyumba.
Hata zamani
Yeah, of course sasa hivi wanamiliki magari ambayo makubwa, let's say tuseme hivyo. Kwa hii digital market sasa ambayo ipo sasa hivi, kama ingekuwa kipindi kile,
watu wangetoboa sana.
wewe ungekuwa unamiliki labda gari aina gani kwa sasa hivi? Kama hii ingekuwa kipindi kile.
Mimi sina makuu sana, ningekuwa na range tu.
Kwa ajili ya shughuli zetu za hapa na pale, kwa sababu sisi vaku na magari yetu lazima yage ya kivakuvaku, ya kidigala, si unajua madigala. Lakini yeah.
Okay, na tumezungumzia kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao sasa hivi hawafanyi vizuri, wanarudia, wanafanya bubblegum music as we said. Katika wasanii wa sasa hivi sasa ukipembua, kuna msanii gani ambaye alishawahi kutoa nyimbo ukasema mimi ningepata nafasi ya kuingia kufanya labda chorus ama kuingiza verse kwenye hii nyimbo ingekuwa kali sana? Hebu tumpe credit huyo msanii.
Sijakuelewa hapo.
I mean, katika hawa wasanii wa sasa hivi ambao wanafanya game, sio lazima kama ni wote ni wabovu, lazima kuna ambao unawaaminia.
Of course. So of course kabisa.
Kuna nyimbo gani ambayo iliwahi kutoka ukasema ungepata nafasi ya kufanya hata verse, uliitamani, yani in short hiyo nyimbo uliipenda, ukaifeel kiasi kwamba ukatamani hata kuwapo kwenye hiyo nyimbo?
Nyingi nyingi, lakini sasa siwezi kupendelea, ila cha msingi waga nasemagaje, mara nyingi mimi namtajaga yule Marioo, naona ana style yake tofauti, lakini sasa hivi nagundua kuna mtoto mmoja anaitwa Mapanchi hatari sana. Najua hiyo ni hatari kabisa hiyo. Najua kuna wakina, najua watu wengi sana ambao wanafanya poa. Mimi nimekuwa kwenye nyakati ya kutamani kufanya wao kwenye nyimbo yangu, yani wao kuwa kwenye zetu. Kwa sababu mimi naamini hata wao mpaka wakuwe wakubwa sana lazima wafanye na watu kama sisi.
Sure.
Hata sisi tulifanywa na watu kama ambao tuliwakuta ili kuweka misingi au kuweka legacy kama leo hivi. Umeelewa? Hao wanaweza wakawa wakubwa lakini hawatoboi mpaka vile kama ambavyo sisi tuliacha alama zetu watu wengine. Umeelewa bwana? Lakini wakifanya na watu ambao waliacha alama, ina maana wanajitengenezea misingi imara zaidi. So mimi nimefika kwenye hatua ya kutamani wao hawa wakina Marioo, wakina Mapanchi, akina Ben Pol, wakina nani, wote wengi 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 nawajua, ambao mimi siwezi kuwataja wote najua, lakini ni wengi, hususan ni watoto wa kike. Kwa mfano hata tungempata yule Zuchu sisi na Mandojo, tungepiga bonge moja la goma, najua. Kwa mfano unaona tukifanyaga collab na Lady Jaydee unaona zinavyokuwa.
Yeah.
Sasa tunaamini kwenye new generation pia, sio? Ndio hawa wameshika kijiti, sio? Imefika hatua sisi watu kama mimi au mimi binafsi natamani wao kuwa kwenye nyimbo zangu zaidi kuliko mimi kuwa kwenye nyimbo zao.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu tayari wao nao wana mafanikio ya staili zao, wana staili zao za music, wana staili zao za kufanya sanaa yao.
Oh yeah.
Yes.
Kuna kipindi Dully Sykes alikuwa alimfuata Harmonize, aliwafuata management ya WCB na wakafanya baadhi ya mawe na yakaenda sana.
Ndio. Ndio.
Yeye ni legend tunafahamu na amefanya vitu vingi sana kwenye hii game.
Ndio.
Lakini aliona it's okay, mimi naweza kujishusha, naweza nikaenda nikafanya muziki wangu ukaenda.
Ndio.
Wewe unaweza ukafanya kitu kama hicho.
Kama nilivyokuambia mwaka jana nimeachia album ya Digala yenye nyimbo 12. Beautiful songs, 12 beautiful songs. Different kind of melodies, different kind of lifestyles. Na nimeshirikiana na watu. Kwa mfano wimbo ambao niliachia mwanzo ulikuwa unaitwa Kiti Changu, nilifanya trap ambayo sijawahi kufanya na ilikuwa bonge moja ya trap. Lakini wimbo wa pili nilishirikiana na Jinako unaitwa My Chick. Jinako ni hela yake hii bado, sio eh? Kuna wimbo nimefanya na Linex unaitwa Madeni ambao video audio alifanya Tony Drizzy, video akashuti Traveler. Kuna wimbo nimefanya na Malkia Karin kwenye albamu yangu unaitwa Ukuwepo. Ni mpya wa kizazi hiki naye. Ukiangalia nimefanya pia nilifanya na watu wa kizazi changu, lakini nilifanya na kizazi hiki. So kushirikiana sisi na hawa sisi tunapenda. Na nadhani ndio kitu ambacho kinakosekana kwenye game kwa sasa. Kuna bonge ya ukuta kati ya kizazi chetu kile na kizazi hiki, ambapo pengine hawa wanajua zaidi biashara kuliko hata mziki, ambao hawa ambao hawapo sasa hivi wanajua mziki zaidi kuliko biashara.
Muziki kuliko biashara. Sure.
Kumbe huu ukuta ungevunjwa huu, pengine Bongo Flava tungeongelea kwenye nafasi nyingine tena duniani.
Kubwa zaidi.
Nadhani mimi naiona kwa picha hiyo.
Oh yeah, umemtaja Zuchu hapo, kama unaamini mngefanya naye ngoma ingekuwa bonge moja la ngoma.
Yeah.
Ana talent ya aina gani mpaka umemtaja hapo?
Napenda style yake ya uimbaji wa kipwani pwani. Je, sisi tunaimba style ya kimtaani. Ukiimba melodi yetu sisi hatuimbi melodi za Ulaya wala za wapi. Sisi tuna style tu ya Mandojo na DOMO KAYA. So tuna utofauti. Yule ana upwani upwani. Sisi tumeimba na Lady Jaydee ana style yake ya uimbaji very unique. Hata voice yake ni very unique. Lakini sasa huyu ni new school. Kwa mimi binafsi na shauku la kufanya mtu kama unione atafanya nini anapokutana na sauti kama ya Mandojo na DOMO KAYA.
Atafanya njia gani, naye atapitaje, itasaundi vipi? Naamini naweza, kwa sababu sisi tunapiga magita. Yule anavyoimba kwa style yake ya sound ya matamshi yake. Yaani naamini akitamka kwenye magitaa yetu na sisi tumeshaweka vocal zetu. Naamini inaweza ikatoka mziki mmoja wa tofauti sana, kwa sababu naiona hivyo. Ila hatuwezi kujua kwa sababu bado havijafanyika. Ila mimi binafsi na maono hayo.
Kwa mfano kwenye ngoma zake ambazo unazifahamu, ngoma gani ambayo ungemwekea hilo gita na verse na sauti yako ingekuwa boom zaidi?
Zuchu mangoma yake yote makali. Wewe yote mimi nitakwambia hiyo yenyewe ni kali pia. Bado mimi napenda tu sauti yake ambavyo anaifanya, the way she sings it. Yeah, yani naona tu iko sawa na sina haja ya kuzitaja zote au nyimbo zake ni kali tunazijua na ameshika sana. So hata mbabu hata mtoto anajua. Hata wewe unajua, kwa hamna haja ya kumtaja Zuchu zaidi sana, lakini all in all anafanya poa. Na hiyo ni mwanamsanii mzuri na niliwahi kupata bahati ya kukutana naye siku moja pia. Au na yeye aliona bahati pia kukutana na Domokaya kwa sababu alifly pia sana. So yeah, nakumbuka kwa sababu mama yake sisi ni kama mama yetu, tunamkubali sana bi mkubwa Khadija Kopa sana sana.
Mlipokutana kuna kitu mlizungumza?
Hapana, ilikuwa mimi naenda kwa Tony Drizzy studio na yeye alikuwa anatoka. Alifurahi kuniona na mimi nilifurahi kumuona Zuchu. Yeah, na nilikaa siku moja niliambiwa bana umeonekana kwenye show ambayo ilifanyika Mlimani City ya Zuchu, umeonekana kwenye screen bwana. Nikaona kumbe ile tulivyokutana ilichukuliwa ile bwana. Basi poa. Ni love. Mimi nimefurahi.
Hiyo mialiko inakuwa ni issue kiasi hicho, kiasi kwamba kuonekana kwenye screen kwenye show ya Zuchu kwa msanii mkubwa kama wewe, it's a story, yani it's a story mpaka upigiwe simu ya umeonekana.
Mimi ni msanii mkubwa sana.
Hakunaga hizo invitation unazipata?
Oh, sasa unajua mimi sio naandaa hayo matamasha. Mimi ni artist tu mwisho wa siku. Wale wanaoandaa matamasha ndio wanaweza kutaka nani awepo nani asiwepo. Mbona nishapata mialiko mingine napata, tunaenda, tunahudhuria. Kama wanaona haujahitajika muda huo huwezi kuwepo, sio? Kwa sababu wasanii tuko wengi sana. Ila wasanii wa tofauti tu pia tuko wachache sana.
Okay.
Kwa hiyo watakavyoona pengine mbele mbele huko utalikwa.
Oh yeah. Umetoa album mwaka jana and of course bado una work wa kufanya ngoma nyingi zaidi na ngoma kali na kufanya na new school generation, right?
Yeah. Yeah, ndio.
Nataka kufahamu kwenye TMA tuzo hizi ambazo zinatolewa na BASATA, right? Hizi tuzo unafikiri Mandojo na Domokaya wanapaswa kupewa tuzo ya heshima ama bado mpo kwenye music pia mnatakiwa muingie kwenye categories na mshindane na wasanii wa sasa?
Uzuri sisi kama nilivyosema tuna style ya muziki wetu, so tunaweza tukashindana bado na wasanii mpaka watakao kuja baada ya hawa. As long as kwamba Mungu atujalie uhai tu. Na pia kuhusiana na swala la tuzo, kwanza Mandojo na Domokaya hawajawahi kupewa tuzo za Tanzania hata moja, wala tuzo za nchi yoyote.
Da. Game haiko fair.
Yes. I don't know, and life itself is not fair. So huwezi kutegemea game iwe fair.
Ah, yeah.
Sisi tushai kushindanaga mashindano zamani huko, tukaimba nyimbo ya Nikupe na Dojo na tukawa nafasi ya 8. Hawa nafasi ya kwanza mpaka ya 7 wewe hujui mpaka leo. So unaweza kaelewa kwamba sometime so lazima upewe ushindi ili kuwa mshindi.
Ah, yeah.
Sababu wanaoandaa wanaweza wakaandaa na mshindi wao pia sometime. Kwa hiyo kibongo bongo sisi tunaamini tu kwamba kwenye tumeletwa kwa ajili ya kufanya kazi yetu ya sanaa na Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi yetu ya sanaa, tunaamini tumestick, tumenyoosha sana mstari wetu na bado tunaendelea kunyoosha. So tunaomba tu support kwa washabiki zetu na washabiki wapya, kwa sababu tunakuja kama Mandojo na Domokaya hivi karibuni, na kama wataamua hao kutupa tuzo watatupa. Sisi tumefanya mangoma haya miaka yote mwanangu. Hizo issue za mirabaa tumekuja kuona ni nyimbo mbili tu zetu ambazo zimeingia kwenye mirabaa, ambazo ilikuwa ni Nikupe Nini ya 2003 na Nenda ya 2009 na 10 sijui, ambazo ukiangalia inakuja kuleta mapato kama ya 100,000 sijui na 5,000 sijui na 5,000 si 6,000. Sasa sisi unataka kuniambia hatujai kuchukua mrabaa hata siku moja? Hata miaka yote tunaimba muziki, tunatumia gharama, tunarekodi, tuna nini, tuna si ndio? Lakini unakuja kuniambia leo inapata mrabaa 106,000. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tu kwamba mwisho wa siku kusema eti game is not fair, life itself is not fair. Kwa hiyo tunaishi nayo na hatujai kufa moyo kwa sababu ya vitu kama hivyo.
So simple tu tuseme kwamba hii game bado mnaidai sana.
Yes. Vibaya mno. Hata yenyewe inatudai kwa sababu tulikaa kimya. Tulikaa kimya kwa sababu kweli tunakwenda majina yanakuwa makubwa lakini mafanikio hayaonekani. Ndio mtu anaweza akasema nyinyi mnachezea hela, kumbe hatuchezei hela. Hela zinaenda kwa watu wengine. Leo hii Wimbo wangu unakuta kwenye channel za watu wengine, watu wana stream huko, wana download huko. Mimi sipati hata 10. Huyo mtu aliweka nyimbo yangu sina sifahamiani naye kwa staili yoyote.
Ushawahi kujaribu kuripoti labda?
Kwa sasa hivi sisi tuko, kwanza sisi ni wakali sana. Kifupi kama unavyoona tumerudi, ujue tumerudi na hasira nyingi sana. So kama hatuna haja kupigana makofi, lakini sheria zipo, umeelewa eh? Na kifupi mtu yote atakayejaribu kuchezea kazi zetu kwa sasa, basi tutajua huko mbele sheria maana ndio itakayofuata. Sisi hivi tunashughulikia swala la sheria zaidi kwenye swala la hakimiliki za kazi zetu. So hata kama kuna mtu aliyewahi kuchezea kwa namna yote nyingine, ajipange kuja kutupa chochote, kwa sababu kiukweli tumeshachezewa sana na imeshatosha. Tunajua tuna kazi nyingi tumeachia ziko mikononi mwa watu na watu wanapata vipato kupitia kazi yetu. Na hao hao pengine ndo wanaotunyonyesha vidole mtaani kusema wale walicheza au ni aje. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwa wakali na tutachukua hatua kwa namna ambavyo sheria itaruhusu, kwa maana ya ngoma zetu kwanza zote zimesajiliwa, na yeyote ambaye anachezea neno au nini tutajua naye. Watu walioweka nyimbo zetu kwenye chaneli zao wanapigaga hela miaka nenda rudi, watatupa chochote kistaili yoyote, kwa sababu kama sheria ipo basi inabidi sheria ifanye kazi, hamna chochote cha ziada nje hapo. Yes.
Bana, tumalize na hili hapa la mwisho kabisa. Kuna kitu fulani mlikiintroduce kwenye game back in the days. This time around tunaona kuna wasanii wa hip hop wanaweza wakatoa nyimbo na verse moja ndefu na nini na vitu kama hivyo. Lakini hicho kitu nyie ndo watu wa kwanza kabisa kukiintroduce. Nataka nijue idea behind ya Dingi. Kwa nini ilikuwa verse moja na kwa nini wewe ndo ulirap na kwenye chorus pia ulihusika? Hapo hapo nijibu kwamba maneno kitani anasema kwamba unambeba sana mshikaji wako.
Hakuna tatizo kubebana, kila mtu anajaliwa uwezo kwa staili yake. Pengine yeye angekuwa na uwezo wa kunibeba angenibeba pia, ndio maana tuko wote. Unaona kama sisi tuna love tu, hatuangalii Domo ameandika sana au Domo ka rap sana. Mwisho wa siku sisi tunaangalia tu Mandojo na Domo Kaya, na ndo tumeweza kudumu hivyo. Ikitoka hela tunagawana pasu pasu, sio? Mwisho wa siku ni love na music tu. Hayo mengine ni Mungu ndo anayesababisha yawe hivyo, sio? Hatuwezi kufanana, hatuwezi kulingana. Mimi naamini kwenye uwezo wa Mandojo, yeye anaamini kwenye uwezo wangu, kwa sababu hata mimi wakati nakutana na Mandojo nilikuwa sijui kupiga gita. Dojo alikuwa anapiga gitaa. Umeelewa? Lakini aliniambukiza sumu hapo na mimi nikajiongeza, nikajifunza zaidi, nimefika leo mimi ni mpiga gita mzuri sana na kutunga nyimbo zangu kwenye magita na kuwa mwimbaji mzuri. Dojo alikuwa ni mwimbaji kabla yangu, mimi nime rap kabla yake. Sasa unaweza ukaelewa mtu anapotaka kuwa anakuwa, kwa maana ya kwamba nilijifunza nikafika kuwa hivi. Lakini aliniona mimi nikiwa nakuwa na ananiona nikiwa natoka shule namfuata, na anajifunza vile vitu mbele yake. So unaweza ukaelewa hata yeye ana mchango mkubwa sana mimi kuwa bora hivi leo. Umeelewa? Sio kusema labda mimi ni bora tu peke yangu sasa nisema nambeba mwenzangu, hapana. Hata yeye ana mchango mkubwa. Leo hii mimi nikiimba kuna umandojo ambao sometime unamisi tu. Umeelewa? Ambao angekuwepo, unajua mwanangu hapa angecover hapa, basi ingekuwa kubwa zaidi. Naamini kwenye hilo. Na ndio maana tumeamua tukae chini tufanye comeback kama Mandojo na Domo Kaya, na pia tutafungua channel zetu, channel ya pamoja ya YouTube. Ukiacha channel za na channel za sasa hivi kila mtu na channel yake. Lakini watu follow, watu subscribe kwenye channel zetu za sasa hivi, kwa maana watapata updates ya nini kinakuja. Tuna mpango wa kufungua channel yetu pamoja, lakini pia ngoma zetu zitakuwa za zamani na ngoma mpya ambazo tumeshaanza kuzirekodi kwa sasa zitapatikana kwenye channel hiyo ya pamoja. Na nadhani mambo mazuri mengi yanakuja. Yaani wasanii wao bado wana ubora ule ule, na nadhani tuna prove kila siku hilo. Hata ukitupa show hata nini wanaona, hatujawahi kuwaangusha mashabiki zetu. So it's another round, tunasema next episode Mandojo na Domo Kaya, wazee wa hip hop banjo 1 verse 3, piga kodi 2 tuachie 1. Knock knock, sema baba. Na yeah.